Baba, katika jina la Yesu Kristo, mkombozi wa maisha yetu ni wewe Mungu. Tumesema asante na shukrani kupata kipindi hiki cha asubuhi. Baba, tunakualika ya kwamba njoo uturumie, njoo tusamehe Baba yetu, kabla ya yote uturumie na kutuosha. Ona niko mbele zako, wajakazi wako ambao watakwenda kuona neno hili la asubuhi. Mungu liwajenge na kutenda kazi ndani ya maisha yao. Ni ndani ya jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Ndugu yangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nimekuja kukusalimu ili tuweze kusemezana katika safari tunayo ya kwenda mbinguni. Ndugu mpendwa, nimekuja tena ili tuweze kusema neno la Orpa. Unamfahamu Orpa? Orpa huyu alikuwa mkwezi wa Naomi. Orpa alikuwa mkwezi wa mama Naomi wa zamani. Lakini tunapochunguza habari za Orpa, Orpa alishindwa na safari. Orpa kashindwa na safari ya kuelekea. Inalinganishwa na safari yetu ya kwenda kwa mbingu. Safari yetu inaomba uvumilivu, inaomba kushinda jaribu, lakini Orpa akashindwa na kustahimili jaribu. Ndio maana nimekuja ili tuweze kusemezana maneno ya Orpa katika safari. Mama Naomi alikuwa na wakwezi wawili, alikuwa na Rutu na Orpa. Lakini walipofika njiani, Mama Naomi akasema rudieni kila mtu kwa mzazi wake. Lakini Orpa akarejea mara moja. Lakini Orpa akaenda mara moja. Inamaanisha alishindwa na mtihani, alishindwa na safari. Lakini mwenzake aliyostahimili jaribu ya kuachwa uojane, alipostahimili alipata faida, alipata matunda mema vizuri. Lakini Orpa akashindwa. Na wa Orpa ni wengi katika safari. Wa Orpa ni wengi katika safari. Kama umekwenda kuolewa na mume wako, ya kwamba nimekwenda kuolewa na mume wangu, ujue ya kwamba mume yako akushuka mbinguni na kufika duniani. Mume wako alizaliwa. Mume wako kazaliwa. Ana mama yake, ana familia, ana mzazi wake wa kiume. Mume wako hakushuka mbinguni na kufika duniani. Alizaliwa, na alipozaliwa alishughulikiwa. Maana wengi hujua ya kwamba mume wake ni mume wake tu, hajali na familia wala hafati familia. Ndio maana Orpa alishindwa njiani. Ingawaje alilia na kumbusu, lakini Orpa kashindwa njiani. Maana hakustahimili ile jaribu ya kuachwa mjane. Lakini mwenzake aliyostahimili alipata faida, alipata baraka tele, alipata tena uzazi wa Elimeleki. Ndugu mwelekazi, neno hili ni lako, ulichuze vizuri, ulitafakari vizuri. Mume wako hakushuka mbinguni akafika duniani, alishughulikiwa. Siku alipozaliwa mpaka afikie kipindi cha kukuoa wewe, mume wako alishughulikiwa. Alilalisha mama yako mkwe macho. Aliumwa na kuteswa na magonjwa, lakini mama yako kakesha macho kwa ajili ya kustahimili jaribu la mume wako. Kwa hiyo kama umekwenda kuolewa, stahimili jaribu. Kama umekuta nyumbani kuna shida, ile shida ni yako. Kama ni wamaskini, kama ni nini, wewe mwenyewe unajua jinsi utakwenda kuisatiti ili uweze kufikia kina. Mama Rutu alifikia kina. Walipokwenda kule, akafikia Boazi, akamzaa mtoto wake wa kwanza Obedi. Alipozaa Obedi, Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi akazaa Solomoni. Habari zote hizi unazielewa, lakini haujatendea kazi. Tukianza kuhesabu Solomoni na kufika hapa tulipo, tumekwenda kuona kama uzazi wa Rutu ndo alitokea Yusufu. Yusufu akamzaa Mama Maria, akazaa Yesu Kristo.
Kwa ile siri ya Mwenyezi Mungu. Yusufu akafikia kumzaa Bwana Yesu Kristo kwa kumpoza Mariamu. Kwa nini alistahimili mama yake mkwe? Alimstahimili pale nyumbani. Sasa unasema ya kwamba tuame, tumuache. Sasa ukimuacha mama yako mkwe ataishi na nani? Maana vijana wengi wanasababisha wake zao kuchukia hata mama yake, hata kumdharau. Maana anajua kwamba ule ujana wake tu ndo anauona tu, hajaona tabu aliyopata na mama yake, au kuona tabu kabisa. Amejiona mwenyewe tu, nimeshuka mbinguni na kufika duniani. Una hatari kijana. Weka mke wako chini, umuonyeshe, umuelekeze. Ndio maana Orpa alishindwa njiani, maana hakustahimili, hakustahimili kabisa. Aliona kama yeye ndo yeye tu, hakujua kama yule mke ama yule mume amezaliwa na mama yake. Kama utakuta wanakula makoko, wewe utakula. Kama utakuta kuna nini, wewe utafanya yale yote. Maana wewe ulisema ile siku ya kwamba ni kifo tu tutakwenda kututenganisha na wewe. Ndio uliapa ile siku ya kwamba ni kifo tu. Haitakuwa kifo kwa mume wako tu, jamaa lote wa pale ambao ulikwenda kulikuta pale, ni jamaa lote pale. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Rutu akazaa Obedi, Obedi akazaa Yese, Yese akazaa Mfalme Daudi, Mfalme Daudi akazaa Solomoni. Kwa nini? Mama Rutu alistahimili. Mama Rutu aliona siweze nikaichike njiani, nikaishia njiani, nikaishia hapana, tutaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mpendwa mwelekazi, naomba usikilize maneno haya. Maana wengi husema tutaacha wale wazee twende. Hajajua kama mume wake amezaliwa, alishughulikiwa, alipata mateso kwa kuchukuliwa mimba, alipata mateso kwa kumzaa mama ili afikie mume wako. Naomba tusome kidogo neno la Mungu. Tusome kitabu cha Rutu ili sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa 5 unasema nini? Ndugu mpendwa, naomba unifuate vizuri. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi rejea wewe umfuate shemeji yako. Naye Rutu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa, na watu wako watakuwa watu wangu. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza alivyojibu hapo Rutu. Alisema ya kwamba usinisie nirejee, usinisie mimi nirejee nikuache. Nitakuacha na nani? Tayari Elimeleki amefariki, tayari Kilioni amefariki, tayari Maroni amefariki. Sasa usinisie mimi nikuache, ingawaja Orpa amekuacha, mimi sikuache. Watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Usinisie nikuache. Wewe ambao unasema kidogo nitarejea nyumbani kwetu, nitakwenda nyumbani kwetu. Kwa nini mama yako mkwe analinganishwa na mama yako mzazi? Alivyozaa mume wako kwa machungu na shida, na ndivyo wewe ulikwenda kuzaliwa. Kama unaamini nimekwenda kuolewa, vyovyote utakwenda kuvikuta pale nyumbani, uvumilie. Kama ni wa maskini, kama ni nini, vyote utavumilia pale. Sio kusema kadogo tu ninarejea nyumbani, kadogo tu ninakwenda. Je, mume wako hakuzaliwa? Mama yako akikosa kosa, wewe unaendea mama yako, mama nisamee. Mama yako mzazi. Kwa nini usimwombe mama yako mkwe msamaha? Ni mama yako tu aliyowapatanisha wewe na mume wako, ni mama yako mkwe. Lakini mama yako mkwe akikosa kidogo, ni yale yale kila siku. Nimefanyiwa hivi, wamenitendea hivi. Kwa nini wewe usiweze kuomba mama yako mkwe msamaha? Mama yako akikosa tu, mama nisamee.
Wewe uweze kumwomba msamaha na muweze kujenga nyumba yako vizuri. Kumbuka mume wako hakushuka mbinguni na kufika hapa. Alipitia njia ya uzazi, tena njia ya magumu. Baba yako kama amemwacha na mimba ya mwezi mmoja, alikuta mume wako ameshaanza kutambaa pale nyumbani. Lakini mama akavumilia pale, akavumilia usiku na mchana. Kwa nini wewe usimvumilie mama yako mkwe? Mimi nimeolewa kama vile mtoto mdogo, wewe mwelekazi, nimeolewa mimi. Unaweza kusema ya kwamba mama anasema sema tu, yeye mbona yeye aliolewa? Mimi nimeolewa na ujana wangu wote, nikakuta mama yangu mkwe pale nyumbani. Na tena ilikuwa maisha, unajua ile maisha yetu, si unaijua wewe ile maisha ile, nikaivumilia vizuri. Mama mkwe alinyanyua mguu na mimi nikanyanyua mguu, alinyanyua mkono na mimi nikanyanyua mkono. Kama ni kulima tulilima sisi sote. Akanionyesha mashamba na ndivyo tulikwenda kuishi pale nyumbani. Si kusema mimi nimetoka tajiri kwetu, sitalima, sitafanya lolote. Ndugu, haujafata mme wako tu. Mme wako ameshughulikiwa, amefanyiwa samani ili awe mme wako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Naomba nisikilize mkwezi, wewe Orpa wa kurejea kwenu kila siku, wa kurejea nyumbani kwenu kila siku. Mama yako mkwe ni mama yako mzazi, umzingatie vizuri. Akifanya makosa, ama kuna wengi wanafanya makosa kwa wale kazi wa mama mkwe, ni wengi tu, lakini kama una utu, una Roho Mtakatifu kama mama Rutu, utakaa chini, mama nisamehe, mama nihurumie, kwa maana tayari ni mama yako. Mama yako mzazi unamwombaga msamaha, kwa nini yeye usimwombe msamaha? Ili muweze kujenga nyumba yenu vizuri. Lakini nitakushangaa sana, umeshapenda kijana wa mtu, lakini unasema mama yako ananisumbua. Mama yako mzazi akusumbuaki na wewe unashuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tusome andiko moja, tusome andiko la Methali, tusome Methali, tusome Methali ile sura yake, Methali sura yake ya 31 ile mstari wake wa 16 inasema nini? Methali 31 mstari wake ule wa 16 inasema nini? Angalie shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, apanda mizabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, atia mikono yake nguvu, aone kama biashara yake ina fedha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sifa ambazo mama huyu alionekana nazo, alionekana na sifa nzuri sana. Ndugu mpendwa, wewe mkwezi, wewe Orpa, ambao ukishaolewa tu nimefika nyumbani, sitakwenda kufanya kitu chochote. Mme wako kwa nini akumalishwe ama akuwe pale nyumbani? Alifanyiwa gharama, alifanyiwa gharama ya hali ya juu, lakini ona mke mwema nani ampate? Maana kina chake ni cha thamani sana. Sifa zake tumekwenda kuzihesabu ni nyingi, lakini nimechukua sifa moja tu: uamuka asubuhi, ujifunga mshipi kiunoni na kununua mashamba, mashamba ya mizabibu, na mikono yake uitia nguvu. Mke mwema nani ampate? Nani ampate Rutu? Wewe Orpa ambaye nimefika Marekani, siwezi nikatumike, nimechukua mimba, siwezi nikaende kazini. Ni kazi yako pale nyumbani tu na kusema tuame tuwache wazazi. Maana vijana wengi ambapo wanasababisha wake zao kuama wazazi ni vijana. Huyu mzee amenisumbua sana. Ulishuka mbinguni na kuja kuzaliwa, ulipitia mateso, ulipitia shida. Na kuambia ndugu mpendwa, wewe Orpa Ambao navuruga familia leo. Orpa alisema nimeshindwa, akaenda. Ingawaje alilia, alimbusu, lakini ameshindwa. Wewe huwezi ukapate maisha bila kuvumilia. Hata maisha ya mbinguni, usipovumilia majaribu ya duniani, hauwezi ukaone lango la mbingu. Kwenda mbingu ni kufanya bidii. Sio bidii ya kupigana, ni bidii ya kustahimili dhambi, kustahimili majaribu, kustahimili shida yoyote hapa duniani. Na wewe Orpa, ambao hujali familia, haujali watu wa nyumbani, ingawaje wakukorofishi. Unajua wawifi wengi huleta makorofi ndani ya nyumba, wengi wengi. Lakini ukifata mume wako, umefata mama mkwe, umefata familia, utayastahimili, utavumilia pale nyumbani. Si kusema nitarejea kwetu, kama vile Orpa. Orpa alishindwa na mtihani. Orpa akashindwa na mtihani. Lakini sikiliza, mke mwema nani ampate? Kina chake kina thamani, ni kina cha maridadi. Akatapwa mama huyu ya kwamba halali, yeye halali, anashughulikia watu wa nyumbani kwake. Mikono yako huitia nguvu na kiunoni chake kufunga mshipi. Ndugu mpendwa, wewe Orpa, wewe naomba usikilize neno hili. Wewe au kuolewa kuja kukaa nyumbani, uwe ni mtu wa kusokota mikono yako ili uwe na nguvu, ili ufanye mapato ya familia. Kwa maana mama yetu Rutu alikuwa na busara, alikuwa na elimu, alikuwa mtu ambaye mjeshi, kasababisha tena familia ya Elimeleki kuonekana, kwa maana alivumilia pale nyumbani na mama yake Naomi. Lakini wewe kidogo narejea kwetu, wewe Orpa, kidogo tu naenda kwetu. Sasa ukienda kwenu na umeshafunga pingu ya kwamba mimi mpaka kifo kitutenganishe, kifo kinitenganishe na wewe. Sasa ile agizo utaipeleka wapi? Na wewe ukifa hautakwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akasema ya kwamba ni kifo tu siku ya kuunganishwa ndoa. Ninakusie sana, ninakusie sana ujue ya kwamba kama Rutu alipata mafanikio ni kwa ajili ya kuvumilia pale nyumbani. Akapata Obedi, Obedi akazaa Yese, Yese akazaa mfalme Daudi. Wewe Orpa, nataka unitazame na maneno hayo yachunguze. Kama mama Naomi alikwenda kule Bethlehemu, aliona kama kule atapata uzazi. Tayari amekwenda kuambatana na Rutu. Wakafika pale wakapata faida. Na wewe mwelekazi ambaye ulikwenda kuolewa katika familia ya mtu au kuja ili ukae chini, wewe ni mtu wa kusokota mikono yako, kulisha familia. Mama mkwe ni mtu anaweza kakose, ni mwanadamu, unaweza kushuka na kumwomba msamaha. Si mama yako unamwomba msamaha, mama yako mzazi unamwomba msamaha. Kwa nini usiombe mama yako msamaha ili mkae kwa amani? Bwana Yesu asifiwe. Ulishafunga kifungo cha maisha na yule mtoto wa yule mama, lakini kadogo tu nitajielekeza nyumbani, kadogo tu nitajielekeza nyumbani. Tayari umeshafunga kifungo cha maisha, na Mungu akikuita hauwezi ukafiki mbingu ukiharibu ndoa yako. Wewe Orpa, wewe Orpa, neno hili ulisikilize kwa makini. Ukija eti nimeolewa, pale nyumbani kuna mawifi, unajua habari za mawifi, huwa mara nyingi wanapandisha kiburi, lakini wewe umekwenda kuolewa tayari, wewe ni mtu wa kuvumilia. Mama mkwe naye atakuvumilia pale, akishaona watoto wake ni mababe, atakuvumilia kama ndani ya